Wewe hatua hizi za kwako na za yule.
Wewe mzee kama unju.
Haona za
Yaani akihesabu hapa na mimi nikihesabu kama tunapishana ni nusu
Jamani, viwanja hivi
Napishana moja nzima hapo.
kipande hiki.
iko Kongowe.
Tumehesabu sana na huyo jamaa.
Huyu.
Ostolu.
Fanya wageni wetu ndio. Ah, shapokea. Sasa yuko mbali.
Karibuni jamani.
Asante father, shikamoo.
Hapa hesabu kutoka hapo hadi huku ni hatua ngapi? Maana mtu anakuambia
Hii ni futi 40 kwa futi 40 kwa 50.
50.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ni 15.
Hapana, futi 15 kwa 12 ndio ile ile. Mita 12 kwa 15 ndio ile ile.
Futi 50 kwa 40 hizi jamani, viwanja viko maeneo ya Kongowe. Kama unaona umeme upo, maji upo. Umeona viwanja vyote, ili eneo lote linauzwa viwanja. Ni eneo ambalo limekaa tambarare zuri. Barabara ya mtaa hii hapa, barabara nyingine tena mtaa ile pale. Na barabara kubwa ile pale kwenye pikipiki zinazoona zimekaa pale. Ndio kuna barabara kubwa pale na umeme uko, maji yapo, umeme upo, maji yapo, kila kitu. Na nyumba unaona zile nyingine zinajengwa, na nyingine tena zile zimejengwa, yani kila kitu kipo huku. Kutoka Kongowe pale stendi mpaka hapa nauli shilingi 1500 pikipiki. Unafika mpaka hapa. Viwanja vyenyewe ndio hivi hapa unaviona.
Yaani kama atakuamka
Se.
ndio umekuja na watu au wengine wawekezaji.
Eh?
TANESCO bwana ana tabia moja, yeye ndio anayevuta, lakini jirani yako yeye anaweka waya tu, anakwambia hii ni mali ya
Anaweka waya tu.
Wale ya nani?
TANESCO,
Sio ya kwako.
Na ila kuna kitu kimoja kipo.
sio yako.
Kama wewe upo tayari na upo tayari, mnachangishana.
Mnachangishana.
Mnajua 300,000 sasa hivi na something kidogo.
Nachangishana.
Mnaunganisha mnapata mambo.
Bwana simu yako inapona?
Hizi sehemu ambazo zimeandikwa andikwa zimechukuliwa eh? Ukiona hivi? Ukiona nani ukiona nani?
Hivyo
Majina
Majina.
vya udongo hivyo.
Kwenye hizi fimbo ndio sehemu hazijachukuliwa.
Bado
Kwa maana hapa kuna viwanja viwili. Kutoka hapa mpaka hapa. Si ndio eh?
kimetoka hapo mpaka hapa,
Na hapo mpaka pale.
na hii na hapa mlikuwa mmeweka nini kama
Na kule vingine mbele, si ndio? Vile kule.
Mimi kimetoka hichi kwa sababu gani?
Si vile kule viko havina vigingi.
Ilikuwa kuna kutaka
Kule mbele.
Ule mtu kuanzia pale?
Si ndio vijachukuliwa eh?
Bado.
Ile bonde la nini?
Ile shimo ya mchanga ile.
Shimo la mchanga.
Kule kote kwetu kote.
Kote kule.
Mpaka kule kote. Mpaka kule kwenye nyumbani kule.
Angalia nzuri, yani
Namba yangu hiyo. Meita.
ya serikali, lakini kwa jina lake.
Ndo namba yangu hiyo.
Kwa hiyo kila akitoka
Nani?
Fabian, andika Fabian.
tembelee na angalia tatizo.
Jana tulikuwa tunaangalia.
Ubini?
Andika Fabian Kisaka. Jana tulikuwa tunaangalia maeneo kinaonesha maji pia hapo, umeme upo. Maji yale pale. Matamu kabisa na mimi nimefanya kuyanywa kabisa. Yaani uzuri kwenye hii eneo wanakuvutia mpaka maji. Na nyumba unaona watu washaanza kujenga zile pale, ni sehemu iko tambalale nzuri kabisa. Kwa hiyo ambao unataka viwanja, njoo uchukue maeneo haya. Maeneo ni makubwa mazuri kabisa ya wazi, kuna hewa ya kutosha na maji haya hapa.
Tujafungue.
Maji mpaka site.
Na umeme